Ebane, kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida, kama kawa, right now unaiangalia na kuisikiliza, au sio? Unaiangalia na kuisikiliza Nyundo TV, au sio? Kutokea 255, na pia leo tuna habari kutokea 255, habari ambayo ndo sasa hivi imechafua huko kunako Instagram, huko kunako ma YouTube, huko mahabari yote, au sio? Sisi kama kawaida yetu ni kukujuza tu mawili matatu ambayo yanakuwa yanatokea au yanakuwa yana happen kizungu zaidi, au sio bana? Kama kawaida pia ni kushukuru wewe ambaye right now umeamua kuchona bando lako na kuweza kuchun Nyundo TV na kuweza kuchagua kama kisima pekee cha burudani ambacho kinakuwa kinakuletea maburudani kibao na ma exclusive ambayo huwezi kuyapata mahali pengine popote, au sio? Bali ni 255. Umeona niita downtown, downtown kitambo, au sio bana? Romy Highs bebe hapa, au sio? Kutokea Nyundo TV, au sio bana? Kama kawaida ni yule yule Amber Rutty, usio Amber Rutty bana, mshikaji fulani hivi ambaye kwanza anasababisha sana majanga huyu mshikaji huyu, unajua Amber Rutty anasababisha sana majanga, au sio? Lakini pia Amber Rutty ametokana na kipindi kile, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, alikoanza Harmorapa, au sio? Alivyoanza Harmorapa na yeye akajitokeza, ikawa ni kama system bongo kwamba ukitakapofanana na celebrity yoyote lile jina lake wewe unaliongezea kidogo tu pale, ile mradi nawe uweze kupata ugali, yani kutelezea bamia kupitia yeye, au sio? Sasa Amber Rutty amekuwa ni mtu fulani ambaye yeye ana deserve kwamba anafanana na Amber Lulu, au sio bana? Lakini alianzaga kama video vixen, au sio? Tulikuwa tunamjua mtu fulani vya kuchafua hali ya hewa, yani anytime anaweza akatrend, yani anavyoamua yeye anaweza akatrend, kama kipindi kile alivyokuwa anapiga mapicha ya kuvaa chupi na nini. Lakini pia chupi zilikuwa zimekatazwa kwa celebrities kupiga picha ukiwa uko nusu utupu, au sio? Lakini Amber Rutty alikuwa anadiriki kupiga zile picha na kuweza kupost, au sio? Pia alionekana ni mdada fulani hivi ambaye alikuwa ni loko, lakini anaonekana kama kujiweka private fulani hivi, kujipa ukubwa fulani hivi ambao yeye anakuwa hana, au sio? Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, muona Amber Rutty aliwahi kucheza pia muona video ya ngono, au sio? Aliweza kucheza na kuweza kuipost video ambayo kila mtu aliipokea yani kwa masikitiko makubwa na kuweza kujiuliza kwamba nchi yetu ya sasa hivi inafikia wapi, au sio? Watu kuweza kuanza kuziposti mavideo za uchi na nini na vitu kama hizo. Maana kipindi kile Amber Rutty ameposti video ya ngono, au sio? Lakini aliweza kushikiliwa na polisi, pia waliweza kufanya naye mahojiano, maana mahojiano baadhi, lakini pia aliweza, au sio, aliweza kutoa maelekezo kwamba bwana yake ndo alikuwa ni mtu ambaye anahusika sana na hiyo video. Lakini pia yule mshikaji ambaye pia na yeye ni msanii wa Bongo Flava, yeye aliweza kujibu kwamba alipeleka simu kwa fundi, so hata yeye hawezi kujua zile video zimevujaje vujaje, au sio bana? Lakini pia waliweza kukamatwa na polisi na kukaa muda mrefu sana ndani. Lakini pia alikuwa akiposti clip nyingi sana za kutia huruma, alikuwa akilia, japokuwa alikuwa akilia watu akimpost katika comment, anakuwa anapata matusi mengi sana kuliko watu ambao wengi wanamuonea huruma, au sio? Kila mtu aliweza kujiuliza kwamba why Amber Rutty every time? Kwa nini Amber Rutty anafanya vitu kama hivi? Kwa nini anaidhalilisha nchi yetu? Kama unakuwa unajua vizuri nchi yetu ni nchi fulani hivi ambayo yenyewe inakuwa ina amani sana, lakini pia haina vitu ambavyo vinaweza ni vya kuvunja maadili yetu sisi wa Tanzania, au sio? Lakini pia baada ya kukaa ndani waliweza kuna mchungaji fulani hivi anaitwa Mchungaji Machimbo, kuna fine fulani hivi kubwa alipewa. Umeona Mchungaji Machimbo aliweza kuilipia ile fine, lakini pia baada ya kuilipia ile fine wakaweza kutoka wote wawili. Lakini pia walitoka wakaonyesha kwamba mshikaji, nakumbuka clip ya kwanza kabisa kuipost katika Instagram ya Amber Rutty, mshikaji alipost clip akiwa anaimba nyimbo ya dini, au sio? Kwamba ile ni mbali tumetoka na nini na vitu kama hizo, au sio? Matatizo aliyoyapitia kwamba sasa hivi wenyewe ni good guys, au sio bana? Lakini leo asubuhi bwana, leo asubuhi, au sio? Kama kawaida Instagram imechafuka vibaya sana, au sio? Na Amber Rutty baada ya kuweza kuposti, au sio, imepostiwa video clip ambayo ikimuonyesha akiwa na mshikaji yule yule mwana, au sio, wakiwa wanashikana, wako uchi kabisa, wakiwa wanashikana nyeti zao, au sio, wakiwa wanashikana nyeti zao. Lakini pia hiyo video nitakuplay hapo mbele, utaweza kuiona hiyo video, au sio? Hiyo video fulani vya kusikitisha sana kiukweli.
Sio ni clip ambayo ukiangalia unasikitisha kwamba hata ile adhabu waliopewa haijaisha hata mwaka hata miaka miwili wameweza kurudia tena. Sasa je, hatujui kwamba wenyewe jela ni kwamba wamepazoea na wanatamani kurudi anytime. Umeona, tunakuwa sisi hatuelewi. Lakini pia watu wengi wameonyesha kukasirishwa na ile video, wengine walidiriki kusema kwamba ikiwezekana mkuu wa mkoa Paul Makonda awarudishe jela, waende wakakae hata miezi 6 au sio, wakakae mwaka au sio. Lakini kila mtu tunaona kabisa kwamba amelichukulia hili jambo vibaya. Umeona, hata mimi mwenyewe au sio, naye kutangazia habari sasa hivi right now au sio, kutokea Nyundo TV, pia mimi mwenyewe nimemind kinoma noma au sio, kutokana na Amber Rutty kufanya vitu ambavyo haviko kimaadili ya Kiafrika zaidi. Umeona, iko kimaadili ya nchi za wenzetu kwamba you have a free kufanya chochote kile ambacho wewe unakuwa unataka kukifanya kwa any time ambao unakuwa unataka kufanya, au sio, uzuiwi na mtu yoyote, au sio. Hebu fanya kitu kimoja kama kudropisha comment yako hapo chini, ili mradi tuweze kujua kwamba ipi ni ipi na ipi ni nini, au sio. Pia usisahau kulike, comment na kushare hapo, ili mradi tuweze kwenda sawa na sisi design, kama tuweze kupata manguvu ya kuweza kukuletea mavitu makali kali kama haya, au sio. So usisahau sana kusubscribe hapo chini, kulike na comment na kushare pia, au sio. Right now hii ni Nyundo TV.